Kuna hili suala la watu kwenye kuchagua mbolea. Watu wanapata tabu. Unajua makampuni ni mengi, lakini mtu unakuta anashindwa afanyaje. Mkulima usikalili tu kwamba mbolea ya kampuni fulani basi au mbolea ya jina fulani basi ndiyo mbolea inayofaa kutumika. Hapana. Kwa mfano tunaongelea sana mbolea ya aina ya diammonium phosphate ambayo ni DAP, tunaita DAP. Hii ni DAP, DAP ni mbolea ambayo huwa inatumika sana kwenye kupandia. Wakulima wengi, mazao mengi inatumika sana kupandia. Hii ni mbolea ambayo ina kiwango kingi cha phosphorus. Lakini zipo mbolea nyingi ambazo unaweza ukapata pia ukiachana na hii. Kwa hiyo unapokosa mbolea ya aina hii kwenye eneo ambalo unazalishia, basi usipate tabu. Wewe cha kufanya ni hakikisha tu mbolea unayotumia ni mbolea ambayo ina kiwango kikubwa cha phosphorus kwa ajili ya kupandia kama ni kupandia. Lakini pia hakikisha kwenye hizi mbolea huwa zimepitishwa na mamlaka husika. Kwa Tanzania tuna TFRA. Hii ndiyo mamlaka ambayo ina hakiki na kudhibiti huu ubora wa hizi mbolea. Kwa hiyo zinapotoka kwa wakulima tayari zishapita kwenye mamlaka hizo, basi hizo mbolea zinakuwa na uwezo wa kufanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo usiogope, usikariri kutumia mbolea ya kampuni moja. Hapana, mbolea yoyote unaweza ukatumia, iwe ya kupandia, iwe ya kukuzia, iwe ya kuzalishia. Kwa hiyo nachokusisitiza we hakikisha tunaangalia ni kirutubisho gani kinahitajika katika hatua ipi ya uzalishaji, kama ni kupandia, kukuzia au kuzalishia. Ili ujifunze mengi sasa kwenye kilimo, subscribe kwenye akaunti hii, nitakuletea mambo mengi. Kupitia akaunti hii utajifunza mambo mengi sana kuhusu kilimo, na kuna video tayari zingine hapo nyuma unaweza ukatafuta kwenye channel hii na utakutana nazo. Video ni nyingi, unaweza ukajifunza. Asante, asante sana.